Hiyo mtu ako na nywele kama yangu, ende asiende? Mimi nataka niwashukuru sana watu ya Timau na watu ya Meru kwa sababu ya kutukaribisha. Iko watu wengine walisema hatutafika hapa Meru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mmetukaribisha ama bado? Jambo ya pili, nimeona mwingine ati anataka kutuletea mashindano mpaka kwa kanisa. Ati mtu anajiita Soprano anaenda kwa kanisa na askari 100, anadhani sisi tunaweza kushindana na yeye. Wewe Soprano, hebu weka hii mabango chini. Hebu weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Mimi najua ile kamera Soprano naangalia. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. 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 Kametuzoea. Ametuzoea. Soprano. Soprano. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Soprano. Aende asiende? Hata kama unataka mashindano wewe Soprano, hata kama unataka mashindano, sisi ni Wakristo. Wewe umefunzwa tabia mbaya na huyo kiongozi wako alikufunza tabia ya kupiga watu kwa kanisa. Aliwahi kupiga watu, akachoma watu ndani ya kanisa, na sisi hatuwezi kushindana naye kwa kanisa. Kama wewe ni mwanaume, wewe Soprano, wewe, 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 kama wewe ni mwanaume, hapana jificha nyuma ya askari, hapana jificha kwa kanisa. Kuja kwa mkutano kama hii, tuonane mundu. Kama wewe ni mwanaume, hapana jificha kwa kanisa, hapana jificha kwa askari, kuja tuonane hapa kwa wananchi, kwa sababu wewe hata kiti ambayo umeshika ni kiti ya mtu mwingine, na thuruare yako ya ndeithaga itina. Soprano ende asiende? Timau oye! Timau oye! Wewe Soprano unafaa kujua. Nasikia wewe Mheshimiwa Kalonzo, wewe ndio utainterpretia hii mtu kwa sababu hata hawezi sikia hiyo lugha tunaongea. Yeye anasikia Kitharaka sawa sawa. Wewe Soprano, wewe unafaa kujua thuruare ya koia ndenyitaga iti. Aende asiende? Jambo ya pili, mimi nataka niwaulize hapa Timau, chama yenu ni gani? Sema kwa sauti, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni gani? Kiongozi yetu ni mgani? Mgani? Nionyesheni kiongozi yetu ni mgani? Wapi nduru ya Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Na sisi tunataka kusema, tunataka kuwaomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa JB Muturi, tunataka tuwaombe kwa heshima kubwa. Hata huyo Soprano akiwasukuma kiasi gani, tunataka kuwaomba tafadhalini, tafadhalini, msikubali kuingia kwa mtego ya kushindana na Soprano. Mambo ya Soprano kama lazima ajibiwe, tafuta mama mmoja kwa timu yetu ajibizane na yeye. Msikubali kuingia kwa vita ya kina mama. Mwachi Timau oye! Huyo mwachie Mama Jane Kihara, ndiye akiongea na sauti ndogo na yeye anamjibu kwa sauti ndogo, wajue vile watapangana mambo yao. Mwisho, mwisho, nataka niwaulize swali. Swali moja, niulize ama niwache? Unajua mimi ndio waziri wa kuinject. Kazi yangu ni kuinject Kasongo. Ni inject ama niwache? Na unajua Kasongo tumekashika mahali fulani. Tumekashika mahali fulani. Tumekashika mahali fulani. Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Sasa niwaulize Timau, wakati watu yetu wa United Opposition watakaa chini waelewane, waseme Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Sijasikia sawa sawa. Wakisema huyu Riggy G, mtu ya kusema ukweli, mtoto ya Mau Mau, kiongozi wa DCP, Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na wakisema huyu Kalonzo ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na wakisema huyu Muturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Na wakisema huyu Linturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani?
Swali ya mwisho na usikiza sawa sawa. Na wakisema huyu Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi, ya mbuzi, ya mbuzi. Asanteni sana, thank you very much.
Asante Timau hoye. Niko na Mheshimiwa Kamau Murango, seneta wa Kirinyaga ambaye anapigania kiti cha gavana na chama cha DCP Kirinyaga.
Timau hoye! Gen Z mpo? Gen Z achu. Mimi nitasema mambo mawili peke yake. Sisi leo tumeona aibu kanisani kwa sababu ya Kindiki kutuma polisi, na kwa sababu sisi tunawajali akina mama, watoto na wazee, tukasema hatutawapitishia ile njia waliwapitishia watu Witima. Lakini nataka kumwambia leo, nimeona Kindiki umeshikwa na mshawasha, sema mshawasha. Nimeona umeshikwa na mshawasha, sema mshawasha. Nimeona pia umeshikwa na mtekenyo, sema mtekenyo. Lakini nataka kukuambia paruanja mchana peupe, kama wewe ni mwanaume usipeleke vita kanisani. Ukuje ukianzisha vita peleka uwanjani. Na nakwambia Kindiki, utapatana na mangoto na ukukung'utwa, ama sio? Nikimalizia, nataka niseme ya kwamba Waswahili wanasema wavuvi wa pweza hupatana mwambani, wanaume wanapatana kiwanjani. Kindiki, usipelekee vita watoto, usipelekee vita akina mama. Kama unataka vita, tafuta wanaume kama sisi, tukuonyeshe ni kwa nini punda anakunywa sausage, anakunywa sausage. Na niseme ya kwamba hii safari tunaenda hatutaiacha kwa sababu tunauziwa uoga. Sisi hatununui uoga hata chembe. Tutaendelea kuongea na watu wetu, na kama lazima uje kanisani, unasema unaamini na uamini Mungu anaweza kulinda, unakuja na GSU 1000, tunakuomba kuliko kuharibu pesa ya umma ya ndege na polisi, nenda kule.